Wamekashifu vikali hatua ya wafanyikazi wa umma pamoja na utawala wa mkoa kuhitilafiana na shughuli za Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC wakati inajitayarisha kusimamisha uchaguzi mkuu wa mwezi wa Agosti. Wakizungumza katika kaunti ya Nyeri hii leo wakiongozwa na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula, viongozi hao wamewataka machifu na wazee wa nyumba kumi kufanya kazi yao pasi na kuingilia kazi ya IEBC. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Wakiongozwa na seneta wa Bungoma ambaye pia ni kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula, viongozi hao wamewataka wazee wa nyumba kumi kujitenga na shughuli za IEBC, wakitaja hatua ya kuingilia shughuli hiyo kuwa njama ya kuwahonga wananchi kabla ya uchaguzi mkuu.
Na we kama uko hapa na we ni mzee au kijana wa nyumba kumi, keep off. Let wananchi go and vote. Bwana Chief, kama uko hapa, keep off. Waache wananchi wapige kura zao.
And I want to tell Engineer Kibicho and his team, you have no basis under the law of Kenya. You have no basis under the Constitution of Kenya to give any instructions or to try and assist the Independent Electoral and Boundaries Commission to do its job.
PS Kibicho, let me advise you. IEBC is well funded na haitaki usaidizi wenu. Muache maneno ya kuhadaa IEBC.
Wameshikilia kuwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010, tume hiyo imepewa mamlaka ya kujisimamia na hamna yeyote mwenye uwezo wa kuhitilafiana na shughuli zake za kupanga uchaguzi mkuu.
The Independent Electoral Boundaries Commission is an independent commission, and all independent commissions are not subjected to the direction of any person or authority.
Katiba imepea IEBC kazi ya kusimamia uongozi wa Kenya wa uchaguzi. Na IEBC is an independent commission.
Wamemwonya katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho kwa madai ya kutumia utawala wa mkoa kutekeleza wajibu wa IEBC.
Na hii mipango wanafanya sio ya kuangalia ati kuna multisectoral preparedness ya kura nini. Wanataka kukusanya wananchi to bribe them. And that is abuse of public resources. Hatutakubali hiyo.
Hata hivyo, viongozi hao wanaimani kuwa muungano huo utaibuka na ushindi wa zaidi ya asilimia 70 kwenye uchaguzi mkuu ujao, ikiwa ndio sababu kuu ya kubuni muungano wa Kenya Kwanza. Haya yanajiri huku naibu rais William Ruto na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi wakiwa kwenye siku yao ya pili ya ziara ya Uingereza. Mike Kaguongo, TV47.